Kote ninakoenda, kweli Baba, wewe ni mwaminifu. Wewe tu, oh Baba, mwaminifu.
Machozi haya wewe tu wajua siri ya machozi haya, wewe tu wajua siri ya machozi haya, wewe tu, wewe tu unajua, wajua siri ya
Yes, Lord. Endelea kumwambia Bwana siri yote Yesu anajua ilikofichwa mpaka sasa ulipo. Siri ya
machozi haya, wewe tu wajua,
wajua
siri ya
siri
siri ya
machozi haya, wewe tu wajua
wewe tu, wajua siri ya
siri ya machozi haya, wewe tu wajua. Wakati huu sasa, neno ambalo tunasimama nalo wakati huu ninasema mavazi yanaweza beba roho za mtu. Mavazi yanaweza kubeba roho za mtu. Tunajifunza neno ambalo ni zito kidogo. Mavazi yana uwezo wa kubeba roho za mtu. Tutaangalia baadhi ya watumishi namna ambavyo mavazi yao yalikuwa na utukufu wa Mungu. Hata mavazi ya Yesu yalikuwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mavazi tunayovaa kila siku. Hapo ulipo sasa hivi umevaa mavazi. Haujaondoka kuwa utupu, au umevaa mavazi. Lakini anasema kwamba mavazi yanastiri mwili wa mtu asiwe tupu. Kwa hiyo mavazi yana connection kati yako na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia in spiritual, mambo ya kiroho, mavazi yana uwezo wa kubeba taswira ya maisha ya mtu. Ninasema mavazi, tutaangalia aina mbalimbali za mavazi. Sio mavazi unayovaa, mavazi ya kiroho na mavazi ya namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura ya pili, tafadhali. Wafalme wa Pili sura ya pili, tutaangalia namna ambavyo neno la Mungu linatuelekeza kwa habari ya watumishi wa Mungu hawa, namna ambavyo mavazi yao yalikuwa na utukufu wa Mungu. Tukianza kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili, tukianzia ule mstari wa 8 mpaka ule wa 14. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 8 mpaka ule 14 nasema hivi: Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakapavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La kuniona ulipate. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya. Sikia. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Tunaangalia namna ambavyo watumishi wawili hawa watumishi walikaa na kusudi la Mungu, walikaa kwenye kusudi la Mungu na Mungu alikuwa pamoja nao. Tunaona kulikuwa na Eliya pamoja na Elisha. Elisha alikuwa kila wakati anaambatana na Eliya kwenye utumishi, anamwambia tutaenda wote. Ukianzia ile sura ya kwanza pale au ile mstari wa kwanza, utaona namna ambavyo anamwambia kaa hapo nisubiri, anamwambia tutaenda wote. Anamwambia kaa nisubiri hapo, tutaenda wote. Kwa hiyo tunaona kwamba Elisha alikuwa anang'ang'ania upako, alichokuwa anatafuta upako. Na tunaona kuna eneo nyingine anamwambia kwamba Elisha anamwomba Eliya, nipe upako wako. Kwa sababu huyu bwana akamwambia Eliya, anamwambia omba lolote utakalo nifanye nini? Nikupe. Lakini tunaona akamwambia umeomba neno gumu sana, akisema nipe maradufu ya roho yako, yaani nipe mara mbili ya upako wako ulio nao. Akamwambia umeomba neno gumu sana, lakini utashangaa atakapokuwa anatwaliwa, hicho alichokiomba kitakushukia. Lakini tunaona kwamba wakati gari la moto linashuka pale la malaika, Elisha akawa na paa, Eliya akawa na paa kuelekea mbinguni, na akiwa na upepo wa kisulisuli ukiwazungusha kwenye lile eneo. Biblia inasema kwamba walikuwa wawili wakagawanishwa, Elisha kule na Eliya huku. Eliya akapaa mbinguni. Biblia inasema vazi lake la juu likamdondoka. Lilo vazi lilipomdondoka, mtumishi wa Mungu Elisha akalichukua, akalikamata lile vazi. Biblia inasema kwamba alipoona mtumishi mwenzake ameondoka, aliyomtegemea kwenye utumishi, waliotumika pamoja, aliyokuwa amemtangulia kwenye utumishi, aliyokuwa na mafuta ya utumishi, akaona kwamba sitaweza kwenda tena peke yangu. Biblia inasema ikafika wakati akararua mavazi aliyovaa Elisha, akapiga piga kifua chake, akasema, Mungu wa Israeli, mbona yamkini umeniacha? Lakini Biblia inasema kwamba akakumbuka kuna vazi aliloliachiwa. Hili vazi lilikuwa na mamlaka. Vazi la Eliya lilikuwa na upako. Kwanza lilipasua mto, walipopiga yale maji yakagawanyika. Maji yakagawanyika huku na huku, wao wawili wakapita pakawa pakavu. Bwana Yesu asifiwe. Maana walisimama karibu na mto Yordan, ilikuwa ni mto Yordan. Akachukua ile vazi lake akapiga yale maji yakagawanyika. Wapendwa, anataka kusema kwamba vazi lina uwezo wa kubeba utukufu wa Mungu ukiwa mtakatifu. Kama ukiwa na utukufu wa Mungu, hata kama mavazi yako umeanika kwenye kamba, mapepo yana tabia ya kuchukua nguo yako katika ulimwengu wa roho. Wewe unajua umeanika nguo kama zilivyo, lakini zimechukuliwa, zimepelekwa kuzimu, wachawi wamechezea usiku, wamezirudisha kwenye kamba tena. Unajua kwamba wakati wa mvua labda nguo hazijakauka, wanapita wanachukua, wanaenda kuchezea kuzimu, afu wanazirudisha, wanazianika. Oh, wanarudisha pale ulikokuwa wameanika. Utakapovaa tu unashangaa tabia inabadilika, maisha yako yanabadilika. Kumbe katika ulimwengu wa roho wamechukua nini? Vazi lako. Inawezekana wamechukua ndawea, wamechukua tisheti yako, wamechukua gauni lako, wamechukua suruali yako, wengine wamechukua soksi zako, wamechukua wamepeleka kuzimu. Maana vazi lina uwezo wa kueleza maisha yako na taswira yako katika ulimwengu wa giza. Wakiliweka lile gauni pale, wakafanya na mambo yao, wanapata taarifa zako, wanapata unafanya nini, wanajua kuna kitu gani kipo, wanajua kuna viwango gani vya kiroho navyo, wanajua una nyota gani ulio nayo. Ndio maana nasema ukakate hata kipande kidogo cha nguo yake tuletee.
Kwani asibebe gauni zima au sketi au shati zima kalibeba, au akabeba ile shuka lote? Anasema nenda kwenye upindo wa kanga yake, kata hapo na kiwembe au na mkasi, kata wewe kale ka kipande kadogo tu. Wanafikia tamani atajifunika hicho kipande kidogo ambacho hakijaa hata kwenye mkono. Akipeleka katika ulimwengu wa roho, kinatoa taarifa zako. Wanachotafuta, wanatafuta nini? Taarifa. Wakiweka kwenye satellite za kipepo, wanaweka kwenye dishi lao, wanapata taarifa zako, wanajua unaishi kwenye viwango gani vya ndoa, wanajua na viwango gani vya fedha, wanajua unatembea kwenye nyota gani, wanajua na maisha gani. Ndio maana aliye mtakatifu ana uwezo wa kuiambia mavazi yake yageuke kuwa moto. Mavazi ya mtumishi Eliya yalikuwa na nguvu ya Mungu. Elisha anakamata mavazi, wakati anarudi naye akawa anajidai, akaona kama alivyofanya Elisha, kama alivyofanya Eliya, anatakiwa arudi tena. Akapiga yale maji ya mto Yordani na lile vazi la nani? La Eliya, maji yakagawanyika, akarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niseme kwamba mavazi yako yamebeba utukufu wa Mungu. Uwe na tabia unapoanika nguo zako, yamkini hazijakauka, achilia damu ya Yesu kwenye kamba. Sio wengi wanaelewa jambo la kiroho. Mtu wa kiroho anaweza kanielewa, yule wa mwilini anasema hapana, ni mafundisho gani? Nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho wanatafuta hata mavazi yako, maana wakipata hilo vazi wanakufunga. Kuna watu walipoteza nguo zao za ndani, iko ndani bafuni, ashangaa ipo. Kuna mahali amepanga vitenge vyake vizuri, amepanga na nguo zake, anashangaa kuna nguo fulani haipo, anatafuta mpaka chini ya uvungu, anafungua na kabati lote, anamwaga nguo kitandani, anatafuta hiyo nguo haioni. Maana katika ulimwengu wa roho wameshachukua, wameenda kuifanyia mambo yao. Na waganga wa kienyeji wakati mwingine wanaagiza, tuletee mavazi yake, tuletee vazi lake, tulifanyie kazi. Tafuta nguo yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata kwenye maombi tunaombea nguo. Hatuombeagi nguo. Lete nguo ya mtu aliyokuwa mgonjwa yuko nyumbani hawezi kutembea. Lete nguo yake. Haimaanishi kwamba tunaweka uzima kwenye nguo. Tunaachilia upako wa nguvu ya Mungu ikapita kwenye hiyo nguo, sababu nguvu ya Mungu inaweza kaa kwenye nguo, inaweza kukaa kwenye jambo lolote unapokuwa umetamka katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, watu wengi sana wamepoteza mavazi yao, wakijua kwamba labda limepotea, alishafungwa kwenye mavazi. Nakumbuka mabinti fulani walikuwa familia fulani hivi, walipokuwa wanakuwa walikuwa wanakaa na mama wa kambo, lakini sio wote wa mama kambo wako hivyo. Huyo naye alikuwa na madhabahu zake. Zamani kwa wale waliolelewa kwenye za familia, wengine wamelelewa kwa upendo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamelelewa kwa upendo, wengine waliteswa. Nazungumza kwa wale wanaolea kwa upendo na wengine ambao hawalei kwa upendo. Mabinti wale walipokuwa wanakuwa, yule mama wa kambo akasema, najua umri wenu umeshaanza kufika, naombeni niwape hivi vitambaa mkafunge. Wakachukua vile vitambaa wakaendelea kwa navyo. Baada ya kanao sema, vikiwa tayari msivifue, naomba mletee mimi. Ile mama akachukua ule mzunguko wa miezi ya wale mabinti, akachukua ule mzunguko wa wale mabinti akauchukua, wakijua kwamba ni mama anatuelekeza kwa sababu tumeshaanza kukua, maana hatujui mambo haya, maana wameanza kuitwa sasa, wamepevuka. Yule mama alipochukua ile hedhi ya kwanza, akaenda kuwafunga wale mabinti ili watakapokuwa wanaendelea kukua wasipate uzao, ili watoto wake wakamiliki na kutawala, hawa wasipate uzao, wasifanikiwe, wasifanye jambo lolote. Hawa mabinti wakaja kuniambia, tunakumbuka mwaka fulani tulifanyiwa hichi, inawezekana ndio mlango. Baada ya kuanza kuomba, mapepo yakalipuka ya kuzungumza habari za yule mama. Ilikuwa ni mwaka fulani, tarehe fulani na siku fulani, ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, Yakatamka habari zote kama alivyotamka. So mama yako hataki mema, kwa kupitia yale mavazi aliyowapa vile vitambaa, alivichukua akaenda kuwafunga tumbo la uzazi, mapepo yakanywa ile damu ya mzunguko wa kwao, afu yakafunga uzazi. Kwa hiyo hakuna kupata mtoto. Kwa hiyo wameishi kwa muda mrefu, mwingine yuko kwenye ndoa, mwingine hajaolewa, lakini angalia wamepita kwenye magumu, ni miaka mingi wameteseka, mpaka mtego ulipogunduliwa ndio wakafunguliwa angalau wakafunguliwa, mwingine ndio akaolewa na mwingine akapata watoto wakaendelea na maisha. Walifungwa kwenye nguo iliyowekwa katika sehemu kama sehemu ya kuhakikisha kwamba hilo jambo linatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio wengi wanaelewa hili jambo kwamba mavazi yake, sifundishi roho ya uoga na kufundisha maarifa ya kiroho kwamba mavazi yako yamebeba hatima ya maisha yako. Wewe kama unakumbuka, siabudu wazee wa zamani. Kuna wakati ulikuwa tunaenda kukua kule vijijini, vazi lako likichakaa unaambiwa usilitupe nje, wekeni kwenye tenga, atachomwa nini? Moto. Uongo? Mimi nimezaliwa kijijini najua. Mara ya hivi tabataba hivi hapana. Hebu kusanyie na hiyo kaptula yako iliyotoboka weka huko. Na hilo shati weka huko. So wanajua, na sio kwamba wameokoka, ni watu tu. Ni Wakristo tu wa kawaida wanatoka ibadani. Niko nashindwa kuelewa wanatunza manguo ya zamani ya nini? Alafu nashangaa wanachukua maguzi ya mahindi, wanakusanya na yale manguo yote ya watoto waliochanika na ya kwao ambayo hawezi kuvaliwa tena, wanamwagia na mafuta taa, wanayateketeza. Alafu yale majivu wanamwagia nini? Maji, ili pasionekane hata nini? Majivu. Kwa nini walijua? Maana wanajua kuna ulimwengu wa roho wa giza una uwezo wa kuchukua kipande kidogo, hata majivu yale yakapata taarifa au yakatoa taarifa za mtu na akafungwa kwenye maisha yake. Sio rahisi kuelewa jambo hili. Na ukienda kwa wachawi wana ufalme wa kwao, wanapokuwa kwenye ibada zao wana mavazi maalum ya kuvaa. Wanavaa, wengine wanavaa mavazi meusi na mavazi mekundu, kwamba nyekundu ni kwamba wao ni hatari, nyeusi ni kwamba ni ufalme wa nini? Wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana mavazi yale mawili, hawana mavazi jeupe, wana jekundu na jeusi, kwamba wao ni wa hatari, ulimwengu wa giza, black, kwamba sisi tu all the waye muda wote sisi tuko kwenye king of the darkness, muda wote katika ulimwengu wa giza. Na shetani anatumia hizo alama kwenye mavazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo jingine hata kuzungumza kwamba roho za watu waliokufa. Kuna familia zetu watu wametwaliwa kwenye maisha haya, hatukuwa nao tena. Ile mavazi yao wameacha kabatini, madela mazuri wameacha, kanga na vitenge wameacha, na nguo nzuri nzuri na viatu wameacha. Tena nafika watu wanakusanyana familia ili kugawa mavazi ya nani? Ya marehemu. Yeye ameshakufa, mavazi yako kabatini, kwa hiyo anatakiwa agawanywe. Na kimila anafanywa kimila, watu wengine wanachinja mbuzi, wanafanya na ibada zao, wanasema mtoto wa kwanza achukue hii, wa pili achukue hii, wa tatu achukue hii, shangazi naye apewe, mdogo mtu naye apewe. Kwa hiyo anakuta amechukua angalau achukue hata suruali, achukue kashati, yani vigawano hivyo vinguo viishi. Na wamefanya na ibada. Sio wengi wanaelewa hili jambo na wanajua kwamba ni muhimu sana kuyaenzi mavazi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna hatari pia. Huwezi kujua ni roho gani aliyobeba huyu aliyotwaliwa. Inawezekana ni baba yako, ni mama yako, ndio una mahusiano makubwa. Mtu wa rohoni hawezi kuvaa hiyo nguo pasipo kusema tunazikomboa hizi nguo.
Haya ni mavazi aliyovaa baba yetu, haya ni mavazi aliyovaa mama yetu, au ni bibi yetu, ndogo yetu, ndugu yetu. Hebu sasa tuingie kwenye maombi, maana mavazi yana uwezo wa kubeba taarifa za mtu. Hicho alichokufa nacho, unaweza kuta kwamba mauti inapotoka kwa mtu aliyekufa, maana imeshamaliza kazi, inabaki kwenye mavazi, au inabaki kwenye jeneza, inatafuta mahali pa kwenda kupandikiza hiyo roho aliyokufa nayo, kama ni kansa, kama ni pressure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utakuta sasa katika ulimwengu wa roho yale mavazi, na watu hawa hawajakomboa, hawajafanya maombi, wakasema tunajitenganisha na hii madhabahu ya mavazi aliyovaa. Kama kuna roho yoyote aliyobeba, roho za siri alizobeba kwenye moyo wake, tunaomba toba na rehema. Roho kwenye mavazi haya tunaomba rehema, maana rehema inaombwa kwa mtu aliyetwaliwa kwenye familia, kwa vile vinavyoonekana mnavyovitumia. Toba ni ya mtu mwenyewe, maana ameshakufa, ataingia kwenye toba ipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliye na Roho Mtakatifu wataziombea zile nguo, watazitakasa, nazo zitakuwa kuwa nguo za nini? Za kawaida. Alafu wanaweza wakatumia. Mavazi yana uwezo kubeba roho za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wana tabia kuachiana nguo. Naomba nipe hilo dela, kuna shughuli. Kwa sababu aliona amevaa vizuri, naomba nipe hiyo nguo, kuna shughuli fulani. Sasa aliyevaa ana spiritual zake, inapoingia kwenye mwili wako, zile roho katika ulimwengu wa roho zinakuvaa. Hujawahi kuona kwamba amenunua nguo lakini hauipendi? Yaani ukiangalia ni nzuri, imenunua kwa gharama, unasema anaiacha, sitaki. Usina amani nayo. Umenunua kwa gharama, maana Kariakoo amechagua nguo lakini una amani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana wapendwa, tabia kuachiana nguo kwa mtu usiyejua ametoka wapi. Kama ni mwanandoa na ugomvi na uko kwenye ndoa, kivaa ile roho ya mafarakano kwenye ndoa inahamia kwako. Maana vazi linabeba maisha ya nani? Ya mtu. Tumeangalia habari ya Elia, mavazi yake alibeba upako mpaka gari la moto linashuka. Elisha anamng'ang'ania, anamwambia nipo upako wako mara mbili. Elisha anamwambia utakiona. Elia anamwambia utakiona kitakachotokea nitakapopaa, utaona kitu gani kitaanguka, kitu gani kitatokea. Likaanguka vazi la juu, akaliokota. Kwa hiyo akatembea na upako ule ule aliopiga mto Jordan kwa ile vazi, maji yakagawanyika. Naye baada ya mtumishi wa Mungu Elia kupaa, naye alipopiga maji vao bahari hiyo mto Jordan ikafanya nini? Ukagawanyika, akapita. Maana upako ulikuwa kwenye nini? Vazi. Mavazi ya watakatifu ni fire. Haleluya. Ukianika kwenye kamba yanafanyika kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Siku moja nilikuwa natoka maeneo ya mawasiliano mwaka fulani, nikawa nimekaa siti ya nyuma, akaja mama mmoja na yeye akawa amekuja pale. Kwa sababu siti ya nyuma tumekaa wengi kama watu wanne, tulikuwa tuko watatu, akaja kaka katikati na mimi. Kwa hiyo kumbe alikuwa na ufalme wake. Aliponigusa namna anasema naungua, naungua, naungua. Najiuliza mtu anasema naungua, naungua kitu gani? Bado mimi niko kwenye hali ya kawaida. Anasema naungua. We kaka unaniunguza. We nguo yako ina moto. Yaani anajiongelea kama chizi, lakini nikimwangalia ni mtu mwenye akili timamu. Watu wanamshangaa maana gari ilikuwa imejaa. Baadaye Robert anambia kwamba anaungua na mavazi ya maombi ulio nayo, maana umeombea mavazi yako. Mimi na tabia napotoka naombea mavazi yangu, naombea nafsi yangu, naombea mtazamo, naombea kila ninachokitazama, mawazo na fikra, naendelea kuomba yageuke kuwa moto. Kila kitu nageuza kuwa moto. Sasa kitachaje kuwa moto?
Sema naungua. Mimi nikaweka mikono hivi, nikawa nafanya maombi. Nimeweka mikono namna hii. Kwenye mikono akaanza kusoma. Sikia. Eti akaangalia mikono sema, eti ishara na miujiza sina vitu gani? Alisoma. Mimi nimekaa nimefanya hivi, Bwana Yesu nataka. Akasoma kwenye viganja vya nini? Vya mikono. Akapata taarifa. Katika ulimwengu wa roho akasoma taarifa. Ndio maana anasema tumechora kwenye viganja vya nani? Vya Mungu. Kama tumechora kwenye viganja vya Mungu, hata Mungu amechukua ile kopi ya kile alichokupa amebandika kwenye mikono yako. Kwa akatamka pale, akaendelea kuongea ongea pale, mimi naendelea kuomba. Baadaye akasema akaanza kutamka mwenyewe, nilikuwa naenda sehemu fulani, wamenidhulumu, nilikuwa naenda kuwaua, amenimalizia nguvu yangu. Yaani huyu mzee akatukana matusi ya ajabu, sio kusema hapa kwenye mtazamo wa watu wanaangalia. Oh, akasema maneno ya ajabu, akasema huyu mjinga ametokea wapi? Aliongea akawa amesimama. Tukiwa akashuka pale kivulini. Akasema acha nitafute gari nyingine. Takodisha gari nyingine mimi. Mpaka lazima nifike Mikocheni nikawaue. Tatafuta nguvu nyingine hata kama imemaliza. Yaani anatamka. Kilichosababisha ni nini? Sema mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia nikwambie, mavazi yako yanageuka kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Yanageuka kuwa vazi takatifu la ibada ya Mungu. Yanageuka kuwa nguvu ya Mungu. Ukiwa ndani ya ile familia wanalala vizuri, hata kama hujaomba sawa sawa, yale mavazi yamejaa utukufu wa Mungu. Ukiwa kwenye biashara itaenda vizuri, maana mavazi yako yamejaa utukufu wa Mungu. Ukiwa kwenye maombi yanaenda vizuri, maana mavazi yako yamejaa nini? Utukufu wa Mungu. Sasa aliyekufa unavaa nguo yake, alafu hujaikomboa. Sasa utashangaa unaanza kuota huyo huyo aliyekufa, anaanza kumwota yeye. Yaani unajua nimemwota kabisa, tumemzika na siku 3, lakini nimeanza kumwota. Ana mwezi mmoja tumegawana nguo, nimeanza kumwota mama yangu, namwota baba yangu, namwota rafiki yangu. Oh, aliwahi kunipa t-shirt yake, kumbe bahati mbaya alikufa. Kwa hiyo yale mapepo yanaanza kutai zile nguo ulizopewa. Maana yeye katika ulimwengu wa roho huwezi kujua alibeba mchakato gani, alibeba mawazo gani, alikuwa na roho gani, alikuwa na kitu gani alichokibeba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna ambavyo lazima tuende na nyakati za Roho Mtakatifu na maarifa ya kimungu. Usibebe bebe nguo ya mtu aliyetwaliwa kabla hujafanya nini? Hujaikomboa. Na kama una sababu ya kutumia, achana nayo, mwambie hamna shida, asante. Kama ni ukiamua labda na mama, una uwezo wa kukomboa, komboa. Futa zile roho, haina shida, zinafutika. Wasije kusema kwamba unaona anakataa hata mamake. Si unajua wakosi maneno eh? Si ndio eh? Alafu ni mtu wa familia, ndugu yako, mama yako, baba yako. Sasa wako kiroho, hawatakuelewa maana kwa uko mwilini wale. Wao utakachofanya, unakamata ile nguo, unaifanyia maombi, unaikomboa, unawaambia jamani, naomba tuziombee hizi nguo. Nyie hamwezi kuelewa hichi kilichompata ndugu yetu au ndani ya ajali. Kwa hiyo shetani ana malango, mtu akianguka na ajali ameshamaliza kwenye mauti. Hiyo mauti inatafuta mtu wa pili. Inaweza ikapita kwenye mavazi, ikapita kwenye ugonjwa aliokufa nao, wanashangilia tatizo linakuja. Sio wengi wanaelewa hii mambo. Sio wengi wanaelewa hii taarifa. Sio wengi wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ombea mavazi yako. Hiyo kuona mmekubaliana, unaenda kutambulishwa kwa wakwe zako, unaondoka na kijana mwenzio, unaenda kutambulishwa, maana umevaa mavazi yo ulikuwa umeanika kwenye kamba, wameyachukua, wameyachezea, wameweka leo kukataliwa. Wewe unajua umepiga pamba vizuri. Oh, katika ulimwengu wa roho unapofika pale anasema hichi kinyago gani kimekuja kinaolewa na mtoto wetu. Wewe unajua umetokelezea kitenge chako maru na kiatu kirefu, wanakuwa na bwana kama vile anatembea narudi nyuma, hata kama uko sawa. Taswira imeharibiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ombea kibali chako kupitia mavazi.
Usipende tu kwa sababu vazi umelinunua limeshonwa vizuri na fundi vizuri kweli kweli, kitenge chako kizuri, umeenda Kariakoo umenunua nguo yako nzuri, au hujaiombea. Sasa unajimwaga mwaga tu, unaenda kutambulishwa. Ukifika pale na unashangaa unatambulishwa, afu watu wanaguna. Afu ukisharudi mama ananyamaza kimya. Afu na yule jamaa anasepa. Ndoa haipo tena. Najua nilitambulishwa. Kuna watu walitambulishwa wakavikwa na pete ya uchumba wakati wa solema. Amevishwa na pete ya uchumba na watu wamekula ubwabwa, wamesherehekea, wanapoendelea kusubiria harusi. Shughuli hapo. Harusi naota matanga. Hakuna tarehe inatajwa, hata ile walioitaja kule na yeyuka. Yo kunakuwa na mambo ya ajabu. Maana kwa yule bwana akamwambia mimi nakuachia na pete tu ni zawadi yako. Ukayeushe, uuze, utengeneze nini mkufu au hereni. Tafuta mtu mwingine. Siendelee na wewe tena, nimeamua. Sio yeye, kinachosumbua ni madhabahu ya nguo uliyofanya nini, uliovaa, iliyounganishwa katika ulimwengu wa nini, wa giza. Eneo jingine la mahusiano ya ndoa, watu wanapoenda kufunga harusi, wale mabinti na vijana mnaenda kuoa sasa hivi, tunaenda kwenye maeneo wanaokodisha mavazi ya nini, ya harusi. Tunazungumza habari ya mavazi ya harusi, sizungumzi habari ya mavazi, sizungumzi habari ya harusi ya mtu. Sasa huwezi kujua zile roho ambazo zimewekwa kwenye yale mavazi. Aliyevaa, aliyefunga ndoa, inawezekana ndoa yake iliachika na bado ni mazuri, yamekaa miaka 5, miaka 6, bado kwenye fashion, miaka 4, 3. Ile linatosha kabisa. Anatosha kabisa. Jaribisha kabisa. Kwenye kilo amekaa zuri, zuri, refu, akitembea namna utafikiri nani yule anatoa, yani amependeza kweli kweli. Lakini katika ulimwengu wa roho limebeba nini? Roho. Halijaombewa. Anafika pale anaanza kusema, wamefika pale na msaidizi wake, hili zuri. Hebu nenda kajaribisha. Hajasema kwamba inatakasa kila vazi takalolijaribisha, takalolipenda. Anaambiwa vaa ujaribishe, hajafanya maombi. Akivaa roho zinaingia hata kama hajalichukua. Sababu yule aliyokuwa amevaa hilo vazi walishaacha. Kwa hiyo anachukua lile vazi halijakomolewa. Simaanishi yote yako hivyo, lazima nikupe maarifa ya kiroho. Mavazi yanabeba taswira ya mtu, mavazi yanaacha roho, yanaacha roho. Kwa hiyo sasa anaingia kwenye ndoa, anafunga ndoa yake vizuri, akishamaliza, maana lile vazi alilovaa lina roho za kuachana. Wanafika miaka 3 4, wanashangaa wanaanza kugombana vyumbani. Mwingine anaenda chumba cha mwisho, alisema tena anaenda chumba cha mwisho, afu mimi naona huko. Ugomvi usiokuwa na kichwa wala miguu. Ukiangalia kilichosababisha nini? Vazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vazi la Eliya likawa na nini? Na upako, lilibeba utukufu wa Mungu. Lina uwezo wa kubeba, vazi linaweza kubeba roho chafu na tabia zikamvaa mtu. Mavazi ya Yesu alipokufa pale Kalvari yalikuwa yameloa damu, yalikuwa yana changamoto, lakini waliyapigia nini? Kura. Walijua kwamba wanadhihaki yale mavazi, lakini hawakujua kwamba ni kweli mavazi ya Yesu ni ya thamani, lazima yapigiwe kura. Wakijua wanafanya kejeli, lakini hawakujua kwamba ni kweli ni vazi la Yesu, japo lililoa damu, yamechakanika chanika na misumari ilikuwa imepinda kama ndoano, wakipiga na nyofoa vipande vya nyama na nguo inachanika chanika. Wao wakachukua ile kanzu wakasema tuyapigie kura, Yesu ni wa thamani. Mavazi yanabeba uthamani wa maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha mtu anaweza kanisaidia kusoma katika Marko 15:28.
Marko ile sura ya 15 na ule mstari wa 24. Tunaona hilo eneo namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuelekeza katika hilo eneo. Marko, kitabu cha Marko ile sura ya 15 na ule mstari wa 24. Aliyepata tafadhali anaweza kusoma. Tuangalie hapo namna ambavyo
Marko 15. Marko 15 ule mstari wa 24 unasema, wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kwa kila mtu akatwae nini. Amina.
Amen. Asante. Wakamsulubisha, wakagawa na nini? Na mavazi yake. Wakamsulubisha, wakagawa na mavazi yake, tena wakapigia kura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama mavazi ya Yesu yalipigiwa kura, mavazi yanabeba thamani ya maisha yako. Na ndio maana tunaweza kujua thamani ya maisha yako ni mavazi. Amen. Taswira ya maisha yako unaona kwamba huyu amebarikiwa. Havai nguo hiyo kila siku. Unaona leo amevaa hii, amebadilika, amevaa na hii na ile. Kwa hiyo unaona kabisa hakika Mungu yuko upande wake. Tunaona mavazi yake namna ambavyo yanapendeza na anazidi kupendeza katika eneo la mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia Yohana ile sura 19, Yohana ile sura 19 na ule mstari wa 24, tutaona pale namna ambavyo neno la Mungu linazungumza. Tasoma katika sura ya Yohana 19:24 anasema kwamba basi wakaambiana, tusipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili litimie neno, litimie andiko linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Wakazigawanya nguo za nani? Za Yesu, wakazipigia kura, nani achukue. Lile vazi lipigiwa kura. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama nilivyokwisha kusema toka mwanzo, mavazi yanabeba thamani ya maisha yako. Komboa mavazi yako yasiguswe na mapepo wala wachawi wala machini wala waharibifu. Komboa mavazi yako wakati wote yakageuke kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Mavazi ya watu waliotwaliwa kwenye maisha haya yakomboe, na mnaenda kununua nguo za mitumba huko. Kafia wapi, kafia wapi, kavaa nani? Si ndio? Kafia wapi, kavaa nani? Inawezekana ni Ilala, maeneo mengine, si ndio? Wengine walikufa na roho zao. Hii t-shirt nzuri, hii suruali nzuri kweli kweli. Yaani hii ni nguo nzuri nimeipenda. Hebu ngoja nijaribishe. Maana huwezi kujua aliyobeba roho ni nani. Yaani lazima una neno la maarifa hata kama unaangalia zile nguo. Ukikamata tu sasa nakomboa kwa damu ya Yesu. Kuna nguo wakati mwingine utakubidi ujaribishe. Nakomboa kwa damu ya Yesu hizo roho, unasema kimoyo moyo kwa jina la Yesu. Ile roho inafanya nini? Inayeyuka. Kama alivaa kahaba huko Ulaya, anajiuza huko Ulaya, utashangaa ukivaa ile nguo roho ya ukahaba inaingia. Kama alikuwa ni mlevi anakunywa pombe ovyo, mara ghafla anaanza kuotaota ndoto za ajabu huko kwenye vilabu, unakunywa pombe, unaota vitu vya ajabu, roho zinaingia kupitia madhabahu, mavazi. Hajakomboa, ameenda kwenye mtumba kabeba, kavaa. Sijazungumza kwa habari ya kufua hiyo nguo, nazungumza kwa habari ya kutamka neno na komboa hii nguo kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyoka kwenye hii nguo aliyoivaa huko, kama ni nchi gani mimi sijui, ninaikomboa na imilikisha kuwa nguo ya kwangu sasa itakapogusa mwili wangu. Sio rahisi watu wanaelewa mambo haya. Sisi tunafundisha mambo ya deliverance, sio rahisi mtu anaelewa ambaye sio kiroho. Paka nywele siku hizi naambiwa zinatengenezwa bandia. Watu wanafuga nywele kule India, afu wanaenda kuzikata. Kwa naangalia kwenye YouTube siku moja hiyo.
Anatunza nywele zake zinafika mpaka hapa, anaenda ananyolewa kipara na ile mashine, nywele zake zinafungwa, zinaletwa Afrika. Si wapo wale watu wa fashion? Kuna nywele za bandia na nywele za mtu, si ndio? Kutoka India na mataifa mengine huko inakuja vile vile. Sasa nywele ni maisha ya mtu. Sasa kama yeye anaabudu Mungu Dagon, utashangaa mizimu ya kwao inakuvaa. Na maana zile zinakaa kwa muda mrefu hazikatiki ovyo. Na mtu anazitunza ni za gharama. Akivaa utafikiri nywele original kabisa, laini nzuri kweli. Hata huyo inawezekana aliyovaa alikuwa ni kichaa, aliyokuwa na hizo nywele. Alikuwa hajielewi, kichwa yake mbaya inaruka ovyo. Sasa mtu anasukiwa na zile nywele, mnashangaa mawenge yanaanza. Anakuwa na wenge. Yaani haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Tunapeana maarifa ya kiroho. Haleluya. Chochote kinachopita mbele yako komboa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Vitu vya thamani unavyovaa komboa kwa damu ya Yesu. Unanunua hiyo pete, komboa kwa damu ya Yesu. Unanunua huo mkufu hata kwa machinga, komboa kwa damu ya Yesu. Maana mapepo yanapenda kupita kwenye vitu vya thamani, vya kujiremba remba hivyo. Sasa wanapenda hii hereni nzuri kama gold, yani watajua nimevaa gold kabisa. Niwekee nivae sasa hivi kabisa. Hajakomboa. Tena anabisha, akiondoka anaanza kusikia kichwa, akienda kama anarudi. Kichwa kimeharibika. Maana hajakomboa. Hajakomboa kabisa. Ile madhabahu iko ndani yake. Komboa kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo. Fedha yako na kufanya biashara ikomboe kwa damu ya Yesu. Mavazi uliyoyanunua yakomboe kwa damu ya Yesu. Nguo za mtu aliyekufa, oh, ni wa familia, mmegawanyishwa, umepewa, hata kama ni kakitenge, hata kama ni kashati, ni kasuruali, hata kama ni gauni, komboa kwa damu ya Yesu. Hata kama ni viatu, jitenganishe na ile madhabahu na ile roho. Hata kama ni fedha ya mtaji, ikomboe, ikuletee profit, ilete faida. Maana huwezi kujua aliyotoa hiyo fedha ametoa kwenye madhabahu gani. Komboa ili kusiwe na connection yote katika ulimwengu wa roho. Iko damu ya Yesu Kristo, oh, inaweza kutukomboa, oh, inaweza kututetea katika kila jambo. Komboa maisha yako, komboa ufahamu, komboa mavazi, komboa watoto wako, komboa biashara yako, komboa kila unalolifanya likabarikiwe. Wapendwa, hatutapata shida tukiwa tunaishi katika maisha ya ukombozi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako kwa ajili ya mavazi yako ya uzima, mavazi ya ukombozi uliyoacha katikati yetu. Uinuliwe Baba, ubarikiwe. Asante kwa ajili ya mavazi tunayoyavaa, mavazi yetu yakakombolewe. Tunasogea mbele zako Bwana, endelea kukomboa mavazi yetu tuliopewa. Wengine walipewa mavazi na bibi yake na babu yake aliyekufa. Oh, wengine walipewa mavazi, amekaa na kaniki huko ndani, amekaa na fimbo huko ndani, amekaa na kaniki nyeusi, amekaa na vazi nyekundu huko ndani nyumbani kwake. Limegeuka kuwa madhabahu, linawatesa, linawaharibu. Wengine walipewa kikoi kimekaa ndani, anasema ninakitunza, ni cha mama yangu, ni cha bibi yangu, ninamkumbuka mama yangu, kumbe ni madhabahu iko ndani ya nyumba. Baba, niko mbele zako, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Chochote alichopewa ambacho ni mavazi kiko kinyume na elimu yako Mungu, tunaharibu. Wengine walipewa mavazi kama zawadi, kumbe yamefunga maisha yao. Alipovaa yale mavazi, ndoa yake imeharibika, kazi imeharibika, afya imeharibika. Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita. Nani ajuaye? Yawezekana alipozaliwa kuna mavazi yaliletwa, akapewa mtoto huyu, akavalishwa, yakaweka mikosi, yakafunga kizazi, yakavunja kazi, yakaweka roho ya mauti, yakaweka magonjwa, yakaweka shida. Baba, niko mbele zako, lolote lilofanyika katika ulimwengu wa roho tusilolijua na tunalolijua, tunafuta kwa damu ya Yesu. Wengine nguo zao zilipotea, alipoanika nguo ilipotea, akafungwa uzazi wake, akafungwa kazi yake, akafungwa masomo yake. Baba, niko mbele zako, kila mavazi ya kipepo, wengine wanatembea wameuzwa, Wamevishwa mavazi ya majini mahaba, wamevishwa mavazi na majini mahaba. Anatembea na mavazi ya majini mahaba, anatembea kumbe na mavazi ya majini, anatembea na majini, amefungwa kwenye madhabahu ya majini mahaba, anabeba nguo za kipepo. Mungu wa mbinguni, nachukua mbele zako kila mavazi, oh, rabosaka yakaachie. Baba, nalinua jina lako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Mavazi yako yakapigiwa kura Yesu, mavazi yako yakapigiwa kura, maana alibeba thamani ya maisha yako, maana alibeba thamani ya maisha yetu leo. Baba, niko mbele zako Yesu, niko mbele zako, ninaomba mavazi yako Yesu tukayavae, tukayavae ili tubarikiwe katika afya zetu, katika shughuli zetu, katika maendeleo yetu. Baba tusaidie, Baba tusaidie, tuvae mavazi ya kimbingu. Unatufundisha kwa mtumishi wako Eliya akapaa na gari la moto. Elisha alichofanya, aliomba upako mara mbili, lakini akapokea upako wa vazi la juu alilokuwa ameivaa mtumishi wa Mungu Eliya, naye akapiga mto Jordani, mto ukagawanyika, akarudi alikotoka. Ila upako ulitembea ndani yake, upako wa nabii Elisha ulitembea, uliendelea kutembea Bwana, hata watoto wako saa hii maisha yao yakafunguliwe, baraka zake zikafunguliwe, mavazi yake yaliyofichwa yakafunguliwe kwa damu ya kwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kora bosaka, ni wakati wa kukomboa mavazi yako. Mavazi yako yakakombolewa kwa damu ya Yesu. Kuna mavazi ya kiroho, mavazi ya watu waliokufa, nimesema uliwahi kuvaa, mmegawanyishwa, hujawahi kukomboa, kumbe roho zimekuvaa. Bibi yako alikufa, sio kwamba ni mbaya na ukorofia, huwezi kujua, inawezekana kuna roho, sio kwamba ana shida, inawezekana na madhabahu aliyotupiwa na wachawi, alitupiwa roho ya mauti, alitupiwa roho ya mashambulizi. Ni nani anayejua? Iko thamani ya damu ya Yesu Kristo ikakomboa mavazi yako, ikakomboa mavazi yako, ikakomboa mavazi yote uliyopewa. Hata kwenye misiba walipogawana mavazi yasikuvae, yasikuvae. Inawezekana umeomba sana, kumbe kinachosumbua ni mavazi. Alipokufa leo na kitenge kiko ndani, leo na nguo fulani ya mtu iko ndani. Sikia nikwambie mpendo, huwezi kujua alibeba roho gani. Sikufarakanishe na ndugu yako leo twaliwa na familia yako. Nazungumzia kwa habari mavazi yanaweza kubeba roho na maisha ya mtu, na shetani anaweza kaingia mahali popote. Ni muhimu sana kuvunja hizo roho na kuziharibu kwa damu ya Yesu Kristo ili ukapate kuwa salama. Na leo tutakomboa mavazi toka umezaliwa mpaka umri huu. Huwezi kujua ni mavazi gani ulipewa. Kuna mtu alikuja akakuletea vazi la mtukiwa mtoto mchanga, kumbe ilikuwa ni changamoto mpaka leo. Umeomba, umetoa na sadaka, umefanya hichi na kile, unashangaa kuna vitu havikuachi. Iko damu ya Yesu sahi, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inaenda kukomboa everything. Tutaisafirisha, itaenda ese toka mwaka ule ulipozaliwa. Haijalishi ni miaka 30, miaka 40, miaka 60, haijalishi hata kama ni miaka 100. Tutairudisha damu ya Yesu kwa reverse, iende kacheki background yako ulikotoka, na ikafute yote, ikafute yote kupitia mavazi. Kuna wengine walivishwa mavazi na majini mahaba, hajui kumbe na mavazi. Kuna mwingine alipewa vazi la ukoo, wewe unatembea kumbe ni malkia wa ukoo, hujui. Kumbe ni malkia wa ukoo, hujui katika ulimwengu wa giza. Mwingine amepewa jina la bibi yake kwa sababu alikuwa ni malkia wa uchawi. Na uchawi sio kama huyu mtu ni mchawi, ile roho ya uchawi na umalikia aliyopewa kupitia lile jina na mavazi. Unashangaa ile mavazi mtu anavishwa, anatembea na roho za uchawi. Sio kwamba ni mchawi, akilala watu wanamwona manyumbani kwao, akilala hajawahi kuona uchawi, wanamsema msema, maana ile sura yako inatembea.